Kwa unasubiria nini kwa wakati wote kuweza kufuta hii kesi? Hukuona kama mnawadhulumu nafsi hawa Davis pamoja na dadake? Au mnafurahia wanapokosa amani? Mnawezaje kutaka watu ambao wanawapeni maisha kuweza kukaa kwa wasiwasi? Eti Sharon, mbona leo imekuwa rahisi? Mbona umeenda kufuta bila kuwa na shida yoyote? Ina maana uliamua tu kucheza mchezo eh? Hivi kweli wewe ulikuwa ni mtu wa kubakwa?
Abi, tafadhali naomba uniache. Kama ni kesi kufuta tayari nimeshafuta. Nimechoka sana. Nilikuwa nahitaji kupumzika.
Unahitaji kupumzika? Yaani wewe ndo umechoka kuliko watu wote walivyochoka. Hao mabosi zako ambao wamewapatieni sehemu ya kukaa, mnajua wako wapi? Kama wanalala vizuri, wanakula vizuri, ni wapi wanapoishi, hamna anayejua, si ndio? Alafu unataka kwenda kupumzika ukalale. Wewe ni nani? Ni mtoto wa nani? Eh? Una damu hata ya baba mdogo? Huna. Wewe utakwenda kulala magereza na mama yako. Kule ndio sehemu ambapo panawafaa wewe na mama yako. Eh? Cha msingi umefuta hiyo kesi na kunitumia vithibitisho vyote. Wewe ulikuwa ni muongo.
Unaweza kufikiria vyovyote unavyoweza kufikiria Abi, lakini mimi siko hapa kwa ajili ya vita. Tayari nina shida nyingi sana. Ni kweli mama yangu hayupo hapa na sijui ni lini atatoka gerezani.
Atoke gerezani alafu aende wapi? Hapa hamna nafasi tena. Mtaenda kutafuta kile kisehemu mlichokuwa mnakaa katika zile nyumba za mabati, ndipo ukae wewe na mamako. Lakini kwa hapa kumejaa. Hapa tunasubiri tu Jasmine pamoja na kaka yake Davis waweze kurejea nyumbani kwao na sisi tuweze kurejea kwetu. Hatuwezi kuona ndugu zetu wakiwa wanaonewa wakati sisi tuko hai. Sasa kwa wewe inabidi ukatafute sehemu ya kukaa. Wewe ni mtu mzima, unapaswa kuolewa. Ni kitu gani kinakufanya unakaa hapa?
Abi, huyu ni mamangu unayemwongelea. Inaniuma Abi, hata kama umheshimu basi nione huruma mimi. Kiukweli nateseka. Abi, mkinifukuza hapa sina mahali pengine popote pa kwenda. Niangalie mimi, mama yangu amekuwa akinilea peke yake, sijawahi kumjua baba yangu. Miaka yote nimekuwa tu na mama yangu. Nisamehe kama kuna mahali niliwakosea, nisameheni sana.
Kama unaweza kujitilisha huruma namna hiyo na ukalia kwa ajili ya mama yako, ungeweza kuwatetea kina Jasmine pamoja na Davis walivyokuwepo hapa, kingekuwepo ni kitu kizuri. Lakini mmeharibu maisha yao. Jasmine mmemwachisha chuo, amebaki tu anatangatanga, mkamweka kaka yake gerezani, mkawafukuza katika nyumba yao, mnataka waolewe. Ni mateso gani mengine ambayo mlikuwa mnataka kuwapitisha? Oh, mlitaka kuwaua. Nenda kalale. Kesho ni siku ndefu sana. Kesho itaamua utaendelea kukaa hapa ama sio, kwa sababu hatukuamini. Unashirikiana na mamako, unaweza ukaua mtu.
Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni mzambi, nimerejea kwako. Natumai kesho itakuwepo siku nzuri. Vithibitisho vyote ambavyo watu watakuja navyo vipotee na vikapate kuteketea. Sihitaji kukaa huku gerezani, nahitaji kupata maisha mazuri. Kwa mateso ambayo nilishawahi kuyaishi, nilitamani kupata kivuli na sio jua tena la kuniunguza kiasi hiki jamani.
Ina maana mimi nimemkosa tajiri mkubwa kabisa. Sasa ilikuwaje tena mama ukamwona kule gereji?
Sielewi mwanangu, lakini ninachojua ni kwamba yeye na baba yake walikuwa wanatuchezea mchezo, na ndio maana imekuwa rahisi kwao kuweza kuja kumshutumu baba yako. Na kwa sababu baba yako hakujipanga, alikuwa anajidai kama rafiki ambaye anamsaidia rafiki yake, ndio maana tuko katika mazingira magumu. Hivyo mwanangu, mimi nakuomba achana na mambo ambayo baba yako anazungumza, urudi kwa yule kijana ukajinyenyekeshe, ili tuweze kurudishiwa nafasi zetu pale ofisini. Tutakufa na njaa.
Hivi Mama Zorini, unafikiri wale ni wapumbavu kiasi hicho? Kwa nini kijana alikuja kama mtu ambaye anafanya kazi garage? Na kwa nini aje kumtongoza binti yetu? Kwa nini aingie katika kampuni bila yani sisi wenyewe kujua kwamba ni mtoto wa bosi mkubwa kama Henry? Maana yake kuna kitu hapo kilikuwa kimefichika. Unadhani kwamba anaweza kumkubali binti yetu? Hebu fikiria mara mbili.
Ni afadhali kujaribu Baba Zorini kuliko kukaa na kuanza kushika mashavu.
Wewe tulikupatia nafasi na sasa umeshindwa. Huu ni muda wa Zorin kutumia wanawake wake katika kuturejeshea kazi zetu. Unataka tukae na kuto kujaribu? Alafu nini kitatokea? Hapa tulipo hatujui kesho yetu tutaamkaje. Ni bora Zorin ajaribu hicho anachoweza kujaribu. Zorin mwanangu, hebu nenda kaongee na huyo kijana, tumia nguvu yako ya kike.
Kiukweli mama, mimi ni kama nimepata bumbuazi. Nashangaa kwa nini Wilfred akafanya mambo kama hayo. Yaani mtoto wa bosi anakuja katika hali ya kimaskini. Ina maana kama baba anavyosema hapa, yawezekana huu ni mchongo ulikuwa umepangwa. Lakini kwa nini sikuliona hili? Kwa nini sikuona kama Wilfred alikuwa ananichezea mchezo? Jamani, na jinsi ambavyo nilivyomwambia yale maneno mabaya, sijui kama ataweza kunikubali mama.
Huu ni muda wako wa kutuonyesha sisi tumekuza binti, tumekuza simba. Sio muda wa kukaa na kuanza kujinyong'onyesha. Mwanangu, hatuwezi kukaa na kukunyata mashavu kama baba yako. Hatuwezi kukaa na kuanza kujidai kama marafiki wema wakati njaa tulizokuwa nazo zinasumbua matumbo yetu. Baba yako katika kaunti yake hana kitu chochote. Mwanangu, Wilfred ni mwanaume tu, anaweza kuwekwa katika mtego kama wanaume wengine. Kadada, kadada, Abi, mbona unaita hivyo ndugu yangu? Ndo asubuhi kwanza, yani kumepambazuka. Mi niko nje huku jamani, natoka mara moja nitarejea.
Usiondoke kwanza jamani, subiri. Nilitaka nikwambie kitu. Unajua mama anakuja.
Wewe naye kama unachanganyikiwa, mama anakuja wapi? Hebu mwambie akae huko huko atulie. Wewe si unaona hali ya hapa inavyoendelea? Sasa utakuja kujazana katika nyumba ya watu wote. Wewe mwenyewe ulitakiwa uondoke. Sema tu umekaa hapa kwa sababu hauna mahali pengine pa kwenda na unajidai kwamba unanisubiria mimi. Jamani, hii nyumba ina wenyewe, Jasmine pamoja na kakake Davis. Hatuwezi kuja kuwanyima pumzi. Hao watoto watakuja tu. Kwanza leo nimesikia ni kesi ya Prudi. Mimi ndo maana natoka naenda kutembea tembea nikasikilize huko imekuwaje.
Mimi nilimwambia hawezi kuja, lakini mwenyewe alikuwa anang'ang'ania. Sasa mimi ningefanyaje kadada? Kwa hiyo sijui. Mimi nilimwambia kabisa huku mambo yanayoendelea sio mambo mazuri. Sasa si ungeniambia leo ni kesi ya Prudi tukaenda wote jamani kadada. Alafu mbona sikuelewi? Mbona unavaa nguo za Jasmine?
Kuhusiana na nguo za Jasmine wewe achana nazo. Hata alivyokuwepo hapa alikuwa ananipa mimi nivae. Alafu mimi nikitoka huko katika kesi naenda kutafuta kazi. Wewe unaenda kusikiliza kesi, mimi nimeshaenda, nitawawakilisha nyinyi wote. Nitaenda kusikiliza alafu nitakuja kukupatia taarifa. Lakini mwambie mama asije. Asije kabisa, akae huko huko atulie. Kama kumfuata si tutamfuata. Mbona mambo yanakaribia kuisha?
Mbona sikuelewi mambo gani yanakaribia kuisha kadada? Unajua unaniacha njia panda wewe.
Njia panda ya wapi? Wewe mwenyewe umeamua kubaki hapo njia panda. Mimi nimekuambia nisubiri hapa nyumbani nakuja. Leo kesi ya Prudi lazima nikasikilize. Wewe unaanza kuniambia tena na nguo na vitu gani? Jamani mimi nisivae nguo, naona manguo yamekaa kwenye kabati masuti suti jamani. Nikienda kuomba kazi unataka wajue kwamba mimi maskini? Yaani lazima niende nimevaa vizuri ili ninapofika pale wajue kabisa mimi njaa sina. Kweli kazi naitaka lakini njaa sina.
Haya basi mimi nitabaki nyumbani, lakini jamani, chonde chonde unipatie taarifa haraka kwamba nini kinachoendelea huko. Huyo mwanamke imekuwaje? Na natumai watu umwachie mapema. Inabidi wamfunge. Asije akaleta hapa akaleta usiku wa giza bure, kwa sababu mtoto wake nimeshamweka kwenye mkono. Na sikukwambia, jana usiku mtoto wake alipokuja alinitumia taarifa zote kwamba tayari ameshafuta kesi ya Davis na nimehakikisha hilo.
Asante Mungu jamani, wamefuta kesi ya Davis. Ndugu yangu jamani, nakushukuru sana. Kwa hiyo Davis anaweza kuja mahakamani.
Asante ndugu yangu kwa kujitoa kwako. Hebu subiri kwanza kadada. Ina maana wewe unajua Davis mahali alipo?
Ndiyo, najua mahali alipo, lakini siwezi kusema. Nimekwambia tu wewe na wewe ufunge uiko kidomo chako. Siwezi kusema kwa sababu nataka waweze kumshtaki vizuri Prudi, ili Prudi aweze kunyooka hapo alipo. Kwanza wanakula vizuri, wanalala vizuri, wanapendwa vizuri. Kwa hiyo wewe wala hata usiwe na mashaka, mi najua mchongo mzima namna unavyoenda.
Yaani kweli kadada wewe kiboko. Muda wote watu wanahangaika hapa jamani. Ungeniambia basi hata mimi nikaacha kuwa na mashaka. He? Yaani ndugu yangu wewe. Kadada sijui yani ukoje. Yaani unapenda kuhangaisha watu. Haya basi wahi huko ili unipatie taarifa.
Mke wa bosi, leo ndo umekuja.
Hey, na kile kimama kilivyochanganyikiwa. Hivi unajua tuna bosi mpya, mme wako katili, mnyama. Yaani ameleta kimama kingine kiko kama kijambazi.
Tafadhali naomba usinitajie huyo mtu. Mimi ni mfanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine.
Mbona ni ghafla hivi jamani? Eh? Au ndio maana kale kamama kalisema wote ambao hawajaja kazini waende wakamuone. Eh? Mume wako yani ni kama vile anataka kutupiga roba la mbao. Nasema mume wako kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulituaminisha kwamba ni mume wako. Sijui kama mmegombana mkulala usiku vizuri, mimi sielewi. Lakini mume wako anawezaje kuacha kutulipa mishahara yetu? Tunateseka, tunaangamia, watu tunadaiwa madeni jamani, vikoba, marejesho kwa ushadamu. Hapa tulipo tumechakaa kwa madeni.
Sitaki kujieleza sana kwako kwa sababu mimi na wewe hatuhusiani chochote kile. Wala wewe siye ndugu yangu, wala sio jamaa wala rafiki yangu. Tafadhali, kama una madai yoyote, unajua mahali ambapo pakwenda kudai. Usije ukanieleza mimi habari za madai, kwa sababu hata mimi pia nadai pesa zangu na bado sijalipwa. Na kuhusu kutokuja kazini kwangu, hakuna mtu yoyote kunaomuhusu. Wacha mimi nikutane na watu ambao wanataka kujua ili niwaeleze sababu ni nini. Na wewe kaa mbali na mimi, leo nimechafukwa.
Ni masikio yangu yamejaa nta ama jamani nilichokisikia ni sahihi? Huyo atakuwa ameachwa, tulimwambia. Huyo Luigi ni kijini, kijini maaba. Angalia sasa alivyokaa, anaanza kukoroma koroma na kale kamama katamnyong'onyesha jamani. He, watu wameachwa huku nje, ni kubaya. DRX sasa hivi anakasirikiwa, eti sitaki kumsikia huyo mtu, wakati ndo alisema mume wake alikuwa na abujubuju na kumchumuchumu jamani. Jamani, utawala umetawanyika.
Yes ma'am, umeniita?
Naitwa bosi. Yes ma'am. Am I your mom? Sasa ninachotaka ni kwenda kufanya kitu kimoja. Nenda kawaambia wale wenzako leo tutakuwa na mkutano. Ni lazima tuweze kuelezana misingi ya kazi namna inavyoenda. Naona kila mtu anapanganyika, anatapanyuka, anafanya vitu ambavyo anavijua yeye. Watu wanachelewa kazi. Nimefika hapa tokea saa 11 asubuhi nikija kufanya kazi. Naona hii ofisi imekuwa nzito kwa sababu ya uchelewaji wa kazi na kwa sababu wewe umewahi. Sasa mimi nitakuwa na kutumia wewe katika kupeleka ujumbe kwa hao wenzio.
Sorry boss, nitafikisha ujumbe vile ambavyo unavyotaka. Kuna jambo lingine ambalo ungependa niwafikishie?
Wewe unaelewaga wewe? Nyinyi ni watu wa namna gani? Mnafanya kazi kivipi? Nimesema naenda kawaambia wenzako leo kutakuwa na mkutano. Kuna mkutano wa mimi na nyinyi ili muweze kunieleza. Hii ofisi ni ya baba yenu, ofisi ni ya babu yenu, na bado mmekaa mnadai mshahara. Mnadai mshahara kutoka wapi na kazi yenyewe hamfanyi? Eh? Eti wewe. Nikuulize wewe kwa niaba ya wenzio. Sasa kwa sababu wewe kichwa chako nawe ni kigumu, naenda kawaambia wenzako sasa nina mkutano. Dakika 15 wote ni wakute wamejikusanya sehemu moja.
Sawa bosi, nimekuelewa. Nawafikishia ujumbe kwa sasa hivi.
Vizuri, unaweza sasa kutoka.
Huyu bosi mpya mbona balaa? Sasa mbona ana makasiriko namna hii? Yaani kuniita kaniita mwenyewe, kuniagiza ananiagiza mwenyewe, alafu tena bado anagomba. Atawezana kweli na hii ofisi? Hechera mwenyewe amekimbia hii ofisi, kila mtu anakimbia vile anavyoweza. Sijui nini kinachoendelea katika hii ofisi. Huyu Luigi aliyomleta sasa hivi, nahisi kichwa chake sio kizuri. Atawezaje kutuendesha sisi kama yeye mwenyewe kichwani hayuko salama?
Najua mwanangu huna imani kabisa na mimi, lakini nakuhakikishia hakuna kitu chochote ambacho kinaonyesha kwamba mimi na Prudi tulikuwa tunashirikiana. Hakuna na hatuweza kuprove hilo. Ndiyo maana mimi niko confident enough kwamba hakuna kitu chochote. Sijui ni kwa sababu gani Sada unakuwa na wasiwasi. Hebu niamini baba yako. Najua awezekana kama labda nawezekana nikawa nimefanya kitu ambacho kimekukatisha tamaa, lakini bado mimi ni baba yako, na leo ni siku ngumu sana pale mahakamani.
Kama hauna kitu chochote kinachohusiana na Prudi, sasa kwa nini iwe siku ngumu? Nadhani itakuwa siku ngumu kwa Prudi. Ama bado unampenda Prudi? Unasikitika kwamba yule hawara wako aliyefanya ukamwacha mke wako akiwa anaumwa na kumkimbilia yeye kwenda kulala naye atakuwa anahukumiwa? Hautopata tena penzi?
Sada, mimi ni baba yako, unawezaje kuniambia masuala ya namna hiyo? Mimi nampenda Prudi? Hapana, wala hicho unachokifikiria sicho. Mimi na mama yako tulikuwa na tofauti zetu, Lakini upaswi kumwongeza Prudi katika hilo. Prudi ana makosa yake, na mimi kama baba nina makosa yangu, na mama yako alikuwa na makosa yake. Sijui ni kwa sababu gani unanichukia kwa shida ambazo alizisababisha mama yako mwenyewe, eh? It's sad. Come on. Na wala hatupaswi kugombana siku ya leo. Hebu twende mahakamani.
I was just saying that what I know. Lakini kama wewe unaona kama mimi nakufanyia makosa, anyway, twende mahakamani. I hope yote uliyoyaongea ni sahihi, kwa sababu mimi najua yapo mengi atakayoibuka leo, na natumai utakuwa tayari kuweza kukabiliana nayo. Mimi niko pale kwa ajili ya kumtetea nani huyu mhalifu mwenzio Luigi, lakini siko pale kwa ajili ya kukutetea wewe dad.
Sijakuomba ukanitetee mimi kwa sababu naweza kujitetea mwenyewe. Umesikia binti yangu? Nimeisoma sheria, naijua sheria na nimeifanya sheria kwa miaka mingi. Sina chochote cha kuogopa.
Okay dad, that is good. I hope you know what you are saying, na haijatoka kwa ajili ya pressure.
Kwa nini ameacha kazi wakati huu dad? Yawezekana yeye alikuwa anajua kabisa ama alisuka mpango wa yale makontena kuweza kukamatwa. Huwezi kuniambia tu yani swala limetokea tu hivi siku ngapi alafu na yeye ameacha kazi. Dad, unaweza ukawa unafikiria kwamba ulitengeneza rafiki, lakini kumbe kilikuwa ni kijini ambacho kinakumaliza wewe. Na all the time nimekuwa nikikwambia, lakini hukuwa ukinisikiliza babangu. Ulikuwa unafanya kile kinachokuja katika akili yako. Bado hatujawa na uhakika mwanangu moja kwa moja kwa nini Gaston ameacha kazi. Inabidi kwanza nikitoka huku mahakamani niweze kukaa naye na kuweza kumuuliza maswali, kwa sababu hata mimi nimeshangaa ile barua ya haraka iliyoletwa kwangu. Kwa nini ameterminate mkataba wake wakati mimi na yeye tulisema ni mpaka kiama? Anajua siri zangu nyingi sana Gaston, asije akaja akaanza kuni destroy. Na kama hatotaka tena kufanya kazi na mimi, maana yake ni kwamba sitomhitaji tena katika huu uso wa dunia, itabidi apotee. Unaona dad, kuamini watu wa nje kuliko kuamini watoto wako. Ndivyo hivi kilichopelekea mpaka wewe na Brian mkawa separated. Brian sasa hivi amekuwa ni kama adui yako, anakupiga vita. Angalia, na kijana ambaye uliyemchukua huko na kumwona wa maana ukawa unamshirikisha vitu vyako, naye ameacha kazi. Who knows? Leo ikawa ndo siku yako ya mwisho kunusa uraiani. Baba, sijui ni nini ambacho kiko mbele yako, lakini naona hii njia sio njia nzuri. Sijui ni kwa sababu gani you are just worried. Mimi nina imani hakuna kitu chochote ambacho kitaletwa pale mahakamani cha kunifunga mimi, kwa sababu huyo kijana hata kama ameacha kazi, najua hawezi kufunguka moja kwa moja. Anajua kile kitakachotokea, anajua mimi ni mafia na hawezi kufanya upuuzi wowote. Kwa hiyo William, hebu be positive, twende mahakamani kwanza.
Mpenzi, una uhakika kweli hii idea ya kwenda mahakamani ni idea nzuri kweli?
Jasmine, niamini mimi mpenzi wangu, siwezi nikakupeleka pale ukaenda ukapata matatizo. Najua kwamba Davis alikuwa na kesi, lakini hivi tunavyozungumza kesi ya Davis tayari ilishafutwa. Yes, yule mtoto wa mama yako wa kambo amekwenda kuifuta ile kesi. Tutayajua zaidi pale mahakamani utakapokutana na ndugu zako, lakini ni vyema mkaenda. Hii ni haki ya baba yenu inaenda kutafutwa. Sasa kwa nini msiende kukaa pale na kusikiliza nini kilichoendelea kwa mama yenu wa kambo?
Kiukweli hata mimi na wasiwasi shemeji, na wasiwasi sana. Usije ukakuta hii ni njia tu ya kuweza kunikamatisha mimi. Kwa kweli kule gerezani sio sehemu nzuri hata kidogo. Kuna mambo mengi, na je, wale wasela sijui nitawakuta wameshaondoka au nitawakuta huko huko. Kila kipigo alichonipatia ni kana kwamba yani kuna mtu aliwatuma.
Shem, na kuhakikishia mimi niko pale na hakuna kitu chochote nitakachokiruhusu kiweze kuwatokea wewe pamoja na dadako. Kama niliweza kuwachukua mikononi wa hao watu na nikaja nikawahifadhi hapa, nikakutibu ukapona, siwezi kukukabidhi kwa maaskari tu hivyo. Nina uhakika na kile ambacho mimi ninachokizungumza na nilihakikisha. Ndiyo maana nimewambia leo ni siku muhimu sana kwenu, inabidi twende, la sivyo tutamwangusha kadada ambaye amepambana sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Kadada ndo ambaye ameshughulikia haya yote? Brian, mpenzi wangu, Kadada alikuhakikishia yeye mwenyewe? Kwa sababu Kadada na yule mama kwanza walikuwa wapatani, na mpaka anaenda gerezani, najua Kadada atakuwa amejaribu, lakini hajaweza kufanikiwa.
Nadhani nyinyi hamumjui Kadada vizuri. Kadada ni mwanamke shupavu, amepigana na vitu vingi, na hata hii kesi ambayo imefutwa ya Davis ni kina Kadada wamehusika katika hilo. Mimi niaminini, nimethibitisha na sio kitu nawaambia kwamba cha uongo. Yule Kadada anaonekana ni mtu ambaye hana elimu kichwani mwake, lakini ana elimu ya kutosha. Nadhani anajifanyisha tu.
Aise, kama kesi yangu mimi imeondolewa, nitakuwa huru tena, nitafurahi sana. Nitakuwa rahisi mimi kuweza kupambana huko uraiani. Shemeji, twende, mimi nakuamini.
Kwa hiyo tunaenda na nani? Nani ambaye anatupeleka? Au wewe leo ndo unaendesha gari mwenyewe? Tobias hayupo?
Leo nitaendesha mimi, mpenzi wangu. Tobias ameacha kazi, sijui sababu ni nini, lakini hilo nitalishughulikia nitakaporejea.
Ameacha kazi? Kwa sababu gani? Kwani mligombana?
Hapana, sijagombana naye, labda ni maamuzi yake mwenyewe, lakini kwa sasa hatuna muda wa kulishughulikia hilo. Nitalishughulikia tutakaporejea, lakini kwa sasa guys, we need to go, tunachelewa.
Haya sasa, nadhani unajua leo ni siku muhimu sana. Ni siku yako ya kupandishwa kizimbani. Nadhani umeshajiandaa tayari. Hatuna muda wa kupoteza. Prudi, leo ndo tutakwenda kuzijua mbivu na mbichi. Yale yote uliokataa ama kukubali, leo tutayajua na tutajua ni nani mkweli na ni nani muongo. Nadhani umeshajiandaa eh?
Tafadhali afande, wewe kama mama, naomba niweze kwenda kanisani nikapate kuomba japo kwa dakika 5 tu, lakini pia ningependa kuzungumza na mwanangu ili chochote kitakachotokea juu yangu niwe nina amani katika moyo wangu. Tafadhali afande.
Sina tatizo mimi. Utamwona huyo binti yako kama atakuwa amewahi mapema. Na kuhusu kanisani, nitakupatia dakika 3 kwa sababu hata mimi namwamini Mungu pia.
Asante sana afande, nashukuru sana.
Sijui kwa nini usingizi umenipitia jamani. Leo ni siku muhimu sana kwa mama yangu. Alafu tena nilikuwa nataka nilale zaidi. Ni shetani gani huyu? Nini ambacho kinaenda kumkuta mama yangu? Natumai leo atamwachia. Natumai leo atamwachia kwa kweli. Natumai nitawahi kabla jamani mamangu hajapandishwa kizimbani.
Nasema mtu asiyefuata sheria za hapa ofisini hastahili kuwepo hapa ofisini. Hatuwezi kukaa na watu ambao hawataki kufanya kazi. Huko nje kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kufanya kazi. Sasa mtu kuja kutembea kama mmekuja kwenye mashindano ya ulimwende, na hatuwezi kuruhusu hilo. Na kama kuna yeyote ana madai, nimesema kwamba anajua mahali pa kuyapeleka, hasa madai ya pesa. Nataka kukuuliza wewe ni nani? Naitwa Sia, ni team leader katika hii timu unayoiona hapa. Team leader. Team leader ambaye hafiki kazini. Jana ulikuwepo wapi? Mimi niliingia hapa tukia jana na sikuona sura yako mahali popote pale. Ni team leader gani unawaongoza watu gani ambao wewe mwenyewe hauji kazini? Ah, ulilala na bosi ukapatiwa cheo ambacho umepatiwa. Kwa hiyo unaona unaweza kufanya vile unavyotaka wewe. Nataka uje ofisini kwangu na kuandika maelezo yasiyopungua 500. Kwa nini ukutokea kazini? Na kama ikitokea mara 3, wewe sio mwenzetu tena. Lakini jamani, mbona tunafokewa? Na leo tu hatufanyi kazi mpaka tulipwe pesa yetu. Nani huyo aliyefungua mdomo wake kama cherehani ya kushona viraka? Nani aliyefungua mdomo wake? Nani anataka kunichezea mimi? Anataka kunichallenge?